Hujambo mtazamaji na msikilizaji wa LavishHat TV. Siku ya leo niko na mgeni ambaye pia ni mama na tutaongelea masuala mengi kuhusu wanawake katika jamii yetu. Naam, mama, utaanza kutujulisha majina yako, cheo chako unachofanya kama mama, kazi unayofanya katika jamii.
Naam. Asante sana. Kwa majina naitwa Anisa Menza.
Naam.
Mimi ni mshirikishi wa jamii. Mimi ni mwanaharakati. Na mimi ni mkereketwa pia wa haki za mwanamke. Katika profession yangu nimesomea mambo ya psychology. Na nilipojua ile gap ambayo iko kwa mwanamke upande wa saikolojia, ndio niliamua wacha sasa nijiunge na wale wenzangu ambao tayari wametangulia, tuangalie vipi tutamsaidia huyu mama.
Naam. Mama, siku mbili zilizopita tulikuwa na sherehe ya wanawake duniani. Wewe kama mama, najua ulisherehekea na wamama wengine hapo siku za nyuma, na utatuelezea jinsi ulivyoisherehekea na wale wamama kujumuika pamoja, mlivyoongea mkaelewana na wanawake katika jamii.
Kila mwaka kuna sherehe za kina mama, lakini nilipata mvuto mkubwa sana mwaka huu.
Naam.
Kwanza kulingana na ile timu yao ya kuwa Women in Leadership. Kila mama ni kiongozi, awe amesoma ama hakusoma.
Naam. Awe hajasoma.
Ilinivutia sana na ikanifanya nikawa nimejitayarisha mapema, niangalie ni mama yupi tutamuinua mkono, manake yeye ni kiongozi tayari.
Naam. Naam.
Na la pili liloniongezea pia ile morali yangu ni ile hashtag ya kwanza ya kusema ya kuwa choose to challenge. Nikasema kina mama wote tumeshaambiwa ni viongozi, lakini je, kuna mambo gani ambayo yanatudrag nyuma? So to choose to challenge hiyo kitu ambayo inakuvuta nyuma. Nikaona hii sasa sina budi, lazima tuanze kuzungumza na wamama, tuangalie kile kinachomvuta nyuma akifanyie kazi.
Naam.
Naam.
Sasa wewe kama mama, wanawake, watoto wa kike huko nje, kuna mambo mengi sana hupitia. Kama kwa mfano, mtoto wa kike tunaona mara nyingi wanadhulumiwa, unaona wanabakwa, pengine anafanya kazi mahali, hapo hapo mahali alipofanya kazi, mtu anambaka. Wewe kama mama, unawaambiaje wale wamama, wanawake, watoto wa kike ambao wanapitia changamoto kama hizi?
Kweli ni changamoto. Hata hivi ninavyozungumza kweli inanisikitisha, kwa sababu hawakuumbwa wawe watadhulumiwa. Mwanamke ni kama binadamu yoyote, vile alivyo yule mwanamume na mwanamke pia anasikia uchungu vile vile. Sasa vile wanavyofanywa huwa si haki kufanywa vile, lakini kwa sababu tuko na culture ambayo ni imenyamaza, culture ambayo kuna mambo tumeyafungia. Mara nyingi unakuta yule mtoto wa kike ama yule mwanamke anapitia mambo mengi na amenyamaza. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni mtu ambaye nilipitia mambo mengi mpaka ndo nikasema wacha sasa niinuke, niangalie, nijinasue katika hizi shida ninazozipata mimi, ili na mimi nije nisaidie wenzangu.
Naam.
Mimi ni mama wa watoto wanne. Lakini kuna wakati nilipata shida sana kule ambako nilikuwa nimeolewa, na nikawa wakati huo ukiangalia umri wangu, sisi ni wale ambao tulikuzwa tunyamaze. Na ikawa sasa kuna mambo mengi sana yanapita, lakini unanyamaza.
Hata kama kosa limetokea wewe unanyamaza tu.
Unaangalia namna gani utaenda nalo ili usi expose mambo ya ndani.
Kwa hivyo kuna fiche fiche nyingi.
Unaona? Kulikuwa kuna fiche fiche nyingi sana. Lakini nikapata fursa ya kuenda kusoma saikolojia. Na nilipofuata ile fursa ya kusoma saikolojia, nikajitambua mimi ni nani.
Na nikasema ikiwa mimi ni huyu, basi wanawake wote pia ni nani? Ni vile hawajui wao ni nani.
Naam.
Na katika hii kazi ya saikolojia niligawanya katika vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni kile ambacho kinanipatia pesa au kile ambacho nalipwa. Lakini kuna kipande cha pili nilisema hichi ni kipande nimeshikilia cha nitajitolea. Lakini nitajitolea kwa nani?
Utajitolea.
Ilikuwa ndio sasa kitu muhimu. Na nilipoamua kujitolea, nilijitolea kwa yule mtu ambaye anapata shida.
Kwa mtu ambaye anapata shida, mwanamke ama yoyote.
Alikuwa specifically ni mwanamke.
Naam, kwa hivyo ulikuwa upande wa wanawake wenzako.
Nilikuwa upande wa wanawake kwa sababu ya ile culture ya kufundika mambo.
Naam. Mhm.
Unaona? Alafu na kile kipande cha tatu nilikaa nikaangalia, nikasema kila mtu ni binadamu.
Mhm.
Si mwanamke peke yake, hata mwanamume. Na sana sana hamu iliniingia kwa sababu huku pwani hiyo culture ya not speaking out, hata wanaume wanaficha mambo.
Mhm. Mhm.
Na nilienda kwa kategori moja tu katika wanaume, wale ambao wanaishi na ulemavu, na hao pia nikaanza kuwasikia.
Mhm.
So ninaona kama nimeenda zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nimetarajia, nikiona kuwa ni wanawake peke yao wanaonewa.
Mhm.
Na although watu wanasema ya kuwa the man is the head,
Mhm. Kweli. Hivyo ndio watu wanasema.
na ni vitabu vyote pia vinasema hivyo hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo jambo kwanza wanawake tukubali.
Ehe.
But kama ni mwanamume ni head, then tukumbuke kwa mwanamke ni neck.
Mhm. Kweli kabisa.
And it's the neck which sends the head around.
Kabisa.
So kuempower hii shingo iendelee kukaa katika uhusiano, iendelee kumkuza yule kichwa na imwelekeze katika njia nzuri.
Mm.
A woman needs to be empowered.
Kweli kabisa.
Na hii empowerment haianzi kwa mwanamke tu, inaanza wakati hajaolewa.
Mhm.
And that's why tunafanya girl child sessions.
Mhm.
Yeah.
Alafu umezungumzia kwa, umesema umeingia mpaka kwa watu walio na uwezo maalum, walemavu.
Ulemavu. Uwezo maalum, naam.
Ehe. Sasa unaweza pata kuna mtoto wa kike ndani ya nyumba ni mlemavu. Wewe hujui, hao wenyewe kwenye nyumba ndo wajua. Mtoto ana face hizo challenges zote hapo ndani ya nyumba, pengine shule hapelekwi, yuko hapo ndani ya nyumba, watu wakienda, yeye yuko hapo ndani ya nyumba.
Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli?
Kwa mfano wewe upite mahali kama hapo, alafu uelezewe tu na jirani, pengine akwambia hapa ndani ya nyumba kuna mtu fulani ni mlemavu, lakini sasa tunaona hatolewi nje. Kama wewe kama mama, na umesema umeingia mpaka kwa kuangalia watu walio na uwezo maalum, utafanya vipi?
Naam.
Utafanyaje kama wewe umeelezea kitu kama hicho?
Ijapokuwa mimi ni mwanasaikolojia, lakini sijaacha kipande cha dini.
Naam. Aha.
Naona mimi naamini sana mambo ya mafundisho ya kidini.
Aha.
Na mtume wetu alitufundisha ya kuwa ukitaka jambo lolote linyooke, lazima utumie hekima.
Mhm. Naam. Kweli
Ukiingia kwenye family kama hiyo, lazima utumie hekima.
kabisa.
Kwa sababu utakuwa lengo lako ni kuwin yule mtu apate usaidizi.
Mhm.
Sasa sio kwenda kwa fujo, unakwenda kuwa urafiki.
Mm. Taratibu tu.
Utaingia kama urafiki, manake wale pia naamini kutokana na yule ambaye wako nao, japo kuwa wana mistreat, lakini ile kummistreat saa ingine inatokana na wao pia zile trauma ambazo wako nazo.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa mpaka ufanye hikma kubwa waelewe ya kuwa huyu ana haki zake.
Mhm.
Na nyinyi pia yani nyinyi pia mwatakikana mupate uponyaji, yani healing.
Mhm.
Manake kuishi na mtu kama huyu si rahisi.
Kweli.
The community huwa inaona kuwa saa ingine mtu anateswa na nini, lakini hatujamwingilia ulimwengu wa yule mtesaji.
Mhm.
That perpetrator, ukiingia katika life yake, utakuja kukuta kuna kitu ambacho kinatupa sisi pia alama.
Kweli.
Na mimi kazi yangu ni kuingia kote. Sibagui. Huyu ambaye ni perpetrator pia ni muhimu pia yeye apate nini? Uponyaji.
Kweli.
Na tukija kwa huyu ambaye pia amefanyiwa vile visa, pia lazima tumpatie uponyaji. Na umuhimu wa kumpa uponyaji huyu ambaye amefanyiwa vile visa ni moja, ili asije aka revenge.
Kweli.
Kwa sababu ikiwa itakuwa ata revenge, ulimwengu wetu utakuwa wa kulipizana kisasi.
Na wakati ulimwengu unapokuwa wa kulipizana kisasi, ndio unakuta mambo yanakuwa kama yalivyo. Hakuna amani.
Kweli.
Naam.
Naam, swali lingine ni kuhusiana upande wa wanawake, wasichana, wamama. Unaweza kupata kuwa kuna mahali kuna kazi. Unaenda pale kutafuta kazi. Ukishafika pale bosi mwenye yuko pale ni mwanamume. Mimi kama msichana ama kama mwanamke nataka ile kazi na bosi pale ni mwanamume. Alafu sasa unapata ya kuwa ni kweli tunapitia hizo changamoto nyingi sisi wanawake kutafuta hizo kazi kupitia ofisi ambazo mabosi ni wanaume.
Sana. Ni kweli. Ni kweli.
Unafika pale bosi anakuambia unataka kazi? Eh, naitaka kazi. Na ukiangalia imagine uko na documents zako na una qualify kabisa na hiyo kazi. Lakini sasa yeye ni bosi. Anaanza kukupelekesha hivi ili upate either upate kazi ama uikose ile kazi, lakini kwa njia ambayo si nzuri. Anaweza kukuambia pengine kazi ipo lakini chagua moja, kunyoa ama kusuka.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa sisi kama wanawake tunapitia changamoto kama hizo, tumekaa wanawake kama hivi. Wewe kama mama unaweza kutuambia nini sisi kama wanawake tunaweza tafuta hizo kazi kule nje na tunapitia hizo changamoto?
Ni kweli hiyo ni changamoto kubwa.
No.
Wala sitaki kusema ya kuwa ni kitu ambacho kinaweza kufanyika haraka haraka kikawa kitatoa hilo tatizo, kwa sababu ni changamoto kubwa na ni changamoto iko wazi na ni changamoto iko wazi.
Changamoto sugu kabisa.
Unaona? Lakini hapa pia turudi nyuma. Kwa nini wewe ujitolee? Ni kwa sababu una haja.
Kabisa.
Labda you are a single mother, una katoto kanataka kuangaliwa, ama labda we ni msichana tu lakini wazazi wako wewe ndio unawaangalia.
Huduma.
Sasa unaona kuna probability ya wewe utanaswa katika ule mtego. Ndiposa tunaomba tupate wasichana wengi zaidi, tuwaelimishe. Kwanza msichana ajue hadhi yake,
Kabisa.
ujue hadhi yako no matter what, hadhi yako ikue first. Ndiyo sawa, itakuwa kazi labda umekosa na nini umekosa, lakini kumbuka ya kuwa uliloandikiwa lile kama ni zuri litakuja.
Litakuja tu.
Uta walk out of that office kumwambia I cannot do this, I'm sorry, uondoke uende zako.
Yaani unakuwa na msimamo wako.
Unakuwa na msimamo. Ukitoka nje ya gate unapigiwa simu, kuna mahali unataka na kazi, kwa ule msimamo ambao utakuwa uweka.
Ni kweli.
Wanawake ama wasichana tuache kuwa too desperate.
Kabisa.
Na ni kwa sababu pia ulimwengu wetu umekuwa una rely on white collar job.
Kweli.
Je, ukitoka pale ndio wewe ni graduate, lakini uamue uanze kibanda chako kidogo pale. Kibanda tu kidogo, unaanza kuuza matoke ama unaanza kuuza kiazi. Ndio you are a graduate, lakini kwa sababu ya hadhi yako, basi katika ile ile biashara utajikuta wewe mwenyewe pia umekuwa employer.
Ni kweli.
Sasa naomba watoto wangu, naomba kina dada, naomba wanawake, ile hadhi yetu ikuwe number one.
Naam.
Manake hata tukawekewa policy aina gani, hata tukawekewa watetezi aina gani, lakini si wenyewe tuko rahisi ku give in, basi huwa kuna tatizo. Leo atakuchukua wewe because you are new there. Kesho mfanyikazi mwingine amesha kupiku, amekuwa another mistress. Mnagongana nyi wenyewe, peace hakuna.
Kabisa. Naam, na swali ambalo ni la si la mwisho, maana maswali ni mengi sababu wanawake tunapitia mengi.
Naelewa.
Kwa mfano uko kwenye ndoa, nitaingia kwenye swala la ndoa sasa, mwanamke uko kwenye ndoa, alafu uko na bwanako ni yule wale wanaume wa kuingia ingia huku wakiingia kule. Anapokuja nyumbani pengine umeshuhudia, si kusikia, maana wanawake wengine wanasikiza maneno. Umeshuhudia kabisa, umemuona pengine yuko na mwanamke mwingine, alafu unakuja nyumbani unamuuliza kiutaratibu tu, alafu yeye anaanza kukupiga. Anaanza kukupiga makofi, yani hataki kusikia, hataki tu kusikiza unamuelezea kitu gani. Mimi kama mwanamke ndio nimefanywa kitu kama hicho, nafaa kukimbilia wapi? Nikimbilie kwetu, nikimbilie polisi nikamshtaki, ama nikimbilie kwa wanawake wenzangu nianze kuwaelezea?
Kusema kweli hilo ni tatizo na lapungua kwa sasa kidogo, lakini hapo nyuma lilikuwa tatizo kubwa sana ya mkono.
Naam.
Manake ukifanya kitu kidogo ni mkono, ukifanya kitu kidogo ni mkono. Kidogo sasa laanza kufanywa kazi, manake wanaume pia wanajua kuna sheria na kuna referrals.
Kuna ofisi ambazo utaenda wewe na yule mwanamume atachukuliwa hatua. Kusema ule ukweli, hivyo ninavyokuambia ya kuwa mahusiano ya saa hii hayana mazungumzo.
Kweli.
Hiyo nayo inachangia. There's no dialogue, hakuna dialogue katika mahusiano. Wewe ni zile miezi za kwanza ndio mmekuwa marafiki kidogo, ule urafiki labda ulikuwa kwa sababu ya ile sababu basi. Kutoka hapo hakuna. Kusema ule ukweli, mimi kuambia wanangu, mara nyingi katika mahusiano, kama uhusiano una urafiki, ule urafiki ndio uendeleza ule uhusiano.
Naam.
Lakini kama ule uhusiano ulikuja kwa sababu ya intimacy, basi kuna time huwa inaisha, na kama kuna urafiki basi huo uhusiano hauna maendeleo. Urafiki ndio unaokuza mahusiano, na si katika ndoa peke yake, hata kwa upande wa siblings. Mimi na wewe ni ndugu, na mimi na wewe ni ndugu na tuna urafiki, basi huendelea ule mpaka tukaoneana huruma. Lakini kama uhusiano wetu mimi na wewe ni na dada na hakuna urafiki ndani yake, basi ndo pale mambo mengi yanatokea. Unaona ndugu ana kijicho nini, mambo ya hasara pia yanatokea. So hii friendship inakuzwa vipi? Hii friendship inakuzwa kwa mambo ya kuwa ukaribu na kuoneana huruma. From the word go, ukiona kuwa mwenzako hana huruma na huwezi kukuza huo mmea wa urafiki hapo, unaona mwenzako hayupo. Sisi watu wa zamani tulikuwa tunapata mafunzo, ndio mengine alikuwa si mazuri sana, lakini tulikuwa tuna somo, na somo alikuwa anakuleta katika kila kitu katika nyumba yako, kuanzia zile kona nne, jikoni, chooni, hodi itakapopigwa ni mgeni wa aina gani, na kila mgeni anakaribishwa kwa namna yake.
Naam.
Hawe ni upande wa in-laws, hawe ni kila mgeni ana namna yake ya vile utakavyomkaribisha. Ni wageni wa kiume na wewe mwanamke, unajua namna gani utawakaribisha.
Ya kumkaribisha.
Hizo vitu zote vimekuwa hakuna. Hivyo vitu vimepungua katika mahusiano yetu. Hivi sasa kuna concept imeletwa inaitwa premarital counseling. Ni concept mzuri, but nani ambaye anaijua ni nini? Na nani ambaye akitaka kuolewa prior to hizo siku za kuolewa anaweza kwenda akafanywa counseling? Unaona? Na kule katika counseling pia utakuwa unafundishwa nini? Manake kuna gap kubwa sana between yale ya zamani na sasa. Manake katika yale mafundisho yale, yule mume ndio anaambiwa ya kuwa mke hapigwi kwa fimbo, anapigwa kwa kanga.
Napigwa kwa kanga kweli.
Na anaelewa kwa nini ile methali kwa namna ile.
Hao waume wa kitambo, lakini sio wa sasa.
Lakini akifundishwa ataelewa, lakini kama mafundisho hakuna,
Hao wa sasa pia wakifundishwa.
wataweza kuelewa? Wataweza. Na mwanamke naye anaanza kufundishwa na kuelezwa. Je, anamjua mtu wake? Je, unajua wakati gani ana raha? Je, unajua wakati gani unaweza kumwambia neno? Na je, unaweza kujua wakati gani hawezi kuambiwa kitu? Na hiyo ndio pia ina gap. Hatuelewi. Sasa katika marriage, hizo premarital counseling, hizo vitu vyote vitakana vijitokeze. Aambiwe, ajue yule mtoto wa kike ya kuwa it's not just at business as usual. Here you are going to somebody ambayo umemkuta na meno 32 na wewe una meno 32.
Kweli. Lakini nikuulize, kwa mfano bwana amekuja hivyo ndo amenipiga, na mimi pengine kuna kitu kuna nyuma yake, ndani ya nyumba kuna vyombo vingi, na mimi nichukue kitu nimpige nacho, itakuwa nimefanya sawa ama itakuwa sijafanya sawa? Kwa sababu pia najidefend.
Sasa mimi nataka ujiulize kama utakuwa umefanya sawa, ikiwa pengine huyu mume kule alikotoka kuna kitu, alipoingia ndani ya nyumba you contributed. Maanake tunasema kitu chochote kuna contribution yetu, hata kama ni 1% ama 0.5% kuna contribution. Contribution yako nini? Ameingia kumwamkua.
Lakini pia kumwamkua inategemea, nimempata huko na mwanamke, Alafu naja amekuja kwa nyumba.
Ehe.
Naanza kumsalimia vipi mimi? Na niko na hasira hapo saizi.
Ndo hayo. Hapo una hasira. Je, umefundishwa kumiliki hasira zako?
Ehe.
Eh? Je, umefundishwa kumiliki hasira zako? Kwa sababu wewe ndio una hasira, wewe ndio umekasirika. Anayeumia zaidi baina ya wewe na huyu ni wewe, sio yeye.
Kweli.
Mpaka kiscientific unakuta wewe ndio unaumia mpaka mwisho unatoka na maradhi.
Unaumia zaidi. Kweli.
Unaona? So vitu vingi ndio nakwambia, vitu vingi viko na gap. Unaona? Alafu pia what contributed kwa yeye kwenda nje?
Lazima kuna sababu.
Lazima kuna sababu. Na tuseme kwa me as a woman I'm weak. No, it's not that I'm weak. It's not that simtoshelezi. No. Labda pengine mwenyewe ana deficit.
Kweli.
Unaona? Sasa kuna mambo mengi sana na mengi mengi sana, ni sana sana wanawake watakana wasome effective parenting. So when they are parenting the boy child, what are they instilling? Je, unakuza husband ya mtu ama unakuza tu mwanamume? This is what wamama tutaka tujiulize. Na je, nakuza wife wa mtu ama nakuza tu mwanamke? Sasa saa hii ni wakati wa turudi hapo. Manake pengine yale ya mambo yote anaofanya utakuja kukuta in so many cases, including my case, I can say, in so many cases that woman, that man might come back, sit down, talk to you, alafu akwambie vile story ilikuwa, na wewe unasema so this something else happened here. Number one, we have a big, big population as females than the males.
Kweli.
Niambie hao wasichana wengine wanaolewa na nani? Wanaenda wapi?
Sasa kisisi dini yetu ya Kiislamu yaruhusu mwanamume kuoa wake zaidi,
Yes.
kuoa zaidi ya wake wawili.
Yeah.
Sasa ndio maana kwa vile wanawake ni wengi ndio maana dini ikaruhusu hivyo, ama ni vipi? Maana hata sijaelewa.
Yale ni mambo ya Mungu, hatuwezi kuyaingilia. Ana sababu kwa nini amesema vile. Na kwanza hata mwanamume hakuambiwa awe mke mmoja katika dini yetu. Ameambiwa mathna, anze na wawili. Unaona?
Kweli.
Sasa kwa hiyo tayari aliambiwa anze na wawili, kuna sababu. Okay, wao wenyewe wanajua limitations zao, ndo akasema acha nimweke Rehema peke yake. Unaona?
Naam.
Eh? Kwa hiyo hiyo ni moja. But turudi nyuma, tuangalie. Je, alilelewa ni mtu wa kulea mke? Kwa sababu pia family na contribute. Najirudi kama twajirudi sisi. Unaona? Je, wewe as a wife, do you know your husband? If you are a culture of closing, unaweza kukuta watu wamekaa 10 years hajui hata kitu gani muhimu ndani ya husband yake.
Kweli.
There are people who have stayed more than 3 years, hajui hata birthmark ya mume wake iko wapi ama ya mke wake iko wapi. So how are we living in these relationships? So mambo yakitokea mara nyingi you have a contribution. Hata kama ni 0%, 0.1%, lakini uko na contribution.
Naam, tukitoka kwenye mambo ya ndoa sasa.
Maanake ni mengi.
Ni mengi ala hayatoisha tukianzia hapa.
But what I want to tell you, si sawa.
Naam.
Si sawa yeye amtie kofi. Si sawa. Na akiwa atamtia kofi, amtie kofi la mahaba.
Natumai. Naam, natumai wanaume mlio hapo nje mnatuona na mnatusikia. Ukitupiga kofi la mahaba, mwanamke hapigwi ngumi, kanga ndo ya tunapigiwa nayo.
Thank you.
Naam, tuende zetu kwa swali hili la kidogo ni la kusikitisha. Kuna haya mambo ya kujitoa uhai. Unapata msichana pengine ametembea mahali, amebakwa. Anakuja nyumbani, akija nyumbani kuelezea familia yake kuwa kumetokea hivi na hivi na hivi. Hiyo mtafanya ni siri, lakini haitakuwa siri. Lazima wengine watajua. Sasa ile wengine wamejua, wanaanza kuzungumzia pale nje. Mimi kama msichana niliyebakwa, naanza kuwa na ile unyonge. Hata kutembea mtaani pia nashindwa kutembea. Unajipata na hapo nyumbani kwenu pengine hakuna watu wa kukupatia morali, wa kukuongelesha vizuri, hakuna.
Unaona unajitia ndani ya nyumba, unakunywa sumu ama unajinyonga. Sasa msichana kama huyu amebakwa na nyumbani kwao ndo hivyo, hakuna maelewano mazuri, hakuna mazungumzo mazuri, hapewi maneno ambayo yatamridhisha, anakimbilia kama kwako sasa. Kama wewe kama mama unaanza kumwelezea vipi kiasi cha kuwa mpaka asifikie pale mahali pa kujitoa uhai?
Mara nyingi hawaji.
Hawaji.
Mara nyingi ikiwa kuna situation kama hiyo, labda ni rafiki yako wewe Rehema, ama wewe ndio sasa rafiki yake, wewe inakuuma lile, manake ameshajitokeza kwako. Sasa wewe unatafuta Madam Anisa yuko wapi? Unaona, ili umsaidie rafiki yako. Lakini ile akili ya yeye sasa, yeye atake aende kutafuta usaidizi huwa hamna. Ashafika kilele, ashafika katika kituo kibaya cha kujitoa uhai. Kusema kweli ni masikitiko, masikitiko makubwa. Mimi kama Mama Anisa, ama naitwa Madam Anisa, nimeona hiyo ni kitu kikubwa. In fact, ni moja ya sababu ya mimi nimeanzisha organization inaitwa Wajibu Community Initiative. Wajibu Community Initiative nimeianzisha kwa sababu ya community zetu, jamii zetu. Wakishaona shida ya mtu wanaitoa baada ya kufumba, kujaribu kumsaidia yule, ndio sasa imekuwa ndio maneno. Sasa mimi kuanzisha hichi kikundi nimeona ni wajibu wetu sisi, kama mtu ana shida tuchukue mstari wa mbele kumsaidia, sio kumtangaza. Naona? Na kule mimi natoka Kilifi County, na nimefanya program nyingi sana za kina mama mashinani. Na unakuta kuna sehemu moja ambayo ndio huko wanafanya sana vikao vyangu, kumetokea sana visa vingi sana vya kujiua. Na wanajua kwa sababu tofauti tofauti. Lakini nimefurahi umeleta hili moja, tulijadili hili. Kwa sababu wakati mimi sijataka mwenyewe kufanya kitendo, ukanilazimisha mimi nifanye kitendo, basi ni kama umenivua nguo mahali kiwanjani kuna watu. Japo tulikuwa mimi na wewe kule, lakini mimi naona kama umenivua nguo, hadhi yangu umeishukisha kwa sababu sijakubaliana na wewe.
Imeshuka chini.
Unaona? Sasa hilo jambo la kwanza, watu katika jamii hawakubali mpaka labda yeye mwenyewe pia impate. Mara nyingi watatoa visababu vingi ambao ni urongo, na sheria haituruhusu. Hata kama nimevaa mini, huruhusiwi kunibaka. Hata kama nimevaa hando, huniruhusu kunibaka. Maana tukiangalia zamani, wamama walikuwa tembea na mahando na matiti wazi na hawakubakwa.
Kabisa.
Saa hii kwa sababu ya lipstick yangu kwa nini unibake?
Kweli.
Unaona? Kwa sababu ya nguo tight yangu unibake? No. Unaona? Kwa hiyo huruhusiwi. Unaona? Sasa wanajamii wanatia sababu. Ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi.
Alikuwa amevaa nguo fupi, mimi nikaanza kumtamani, vitu kama hizo.
Exactly. Ehe, unaona? Sasa tukija hapo tunajiuliza swali. Yule mtoto wa miezi 3 kwa nini unambaka? Na amevaa pampers.
Kabisa kabisa. Hakusikitisha sana hiyo. Sijui tunaelekea wapi.
Ndio hapo. Sasa huwa hadhi ya mtoto wa kike imevuliwa, hadhi yake ameivua. Na wakati anavua ile hadhi ya yule msichana, msichana anajihisi vibaya sana. Na kwa sababu anajihisi vibaya, akipata mtu ambaye atamshika mkono kama hivyo, wewe sio mlekeze, aende kwa mtu ambaye labda ni mshauri, ama tuna wamama pia kule manyanjani tumewafundisha ya wanajua referral places, ni wapi apelekwe na wapi apelekwe. Kabla masaa 72 kuna mambo ya hospitali afanyiwe, kuna mambo ya P3 achukue, lakini kwa ajili ya aibu huwa hawataki. So you have to walk, unatembea naye. Namba 2, anapokuja kwa mshauri lazima uwe naye kwanza, uwe naye yule. Unaona? Usitafute sababu vipi kwa nini alibakwa hii. Wewe yeye akueleze. Maana in repeating what she went through inapunguza machungu, inatoa machungu.
Naam.
Sasa itatoa machungu, utakutana naye mara kwanza, mara pili, alafu utamwensure confidentiality ambayo it's true, asisikie mahali. Unaona? Kama hataki wazazi wake wajue, basi usiwaambie.
Kweli.
Unaona? Unless ile kitu Yeye atajifanya vibaya. Na unamwambia kabisa, mimi nitakuwekea siri yako, lakini ikiwa una maplani ya kujiua, unajua sasa hiyo ni mambo ya dola. Ama pengine unataka kuua mtu, pia hiyo lazima nitoe siri. Unamwambia kabisa. So anajua kwa wote keep siri yake, lakini despite ya hizo kama vile. Unaona?
Naam, Mama Hanisa, tuko na mengi mengi ya kuzungumza kuhusiana na mambo ya wanawake, kuhusiana na mambo ya jamii, lakini sasa naona muda hauturuhusu.
Sana.
Mama Hamisa, wale wa jamii iliyoko nje, Mama Hanisa, kumradhi, wale wa jamii iliyoko nje, wanawake walioko nje, kama kwa mfano tuko na matatizo, tunakupataje?
Anisa. Kama mna matatizo, mara nyingi mimi unanipigia simu.
Tuambie nambari yako ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0787 056 038. Kwa Kiingereza labda 0787 056 038.
Naam. Asante mama kwa hayo machache, maanake ni machache, mengi yapo.
Mimi na kitu kimoja nataka kuambia wanawake.
Naam.
Wanawake, kinachotudhuru zaidi ni kuweka kitu ndani ya roho. Unafungia. Usifungie kitu. Piga kelele juu ya ile kitu itoke ndani ya roho yako, kwa sababu bado una jamii na kutegemea wewe. Choose to challenge.
Naam. Naam, asante mtazamaji na msikilizaji kwa kututazama katika mazungumzo yetu na Mama Hamisa. Kumbuka msikilizaji, mwanamke, mama, msichana uliopo hapo nje, ukiwa una tatizo lolote, usinyamaze, toa neno. Mama amesema piga kelele, unasema kile kilicho chako unakitoa moyoni. Mimi ni Rehema Alfan, nimekuwa na Mama Hanisa. Tukutane siku nyingine.